Na kufuatia kwa sakata zima ambalo limehappen huko katika kipindi cha Irene Uwoya na Kajala pamoja na Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Bwana, hiki ni kipindi ambacho kinaruka DSTV kinaitwa A-List, ambapo tuliona kilifanywa promotion kubwa sana katika uzinduzi. Lakini katika hiki kipindi bwana, kuna haya maneno ambayo Irene Uwoya amesikika akiwa anayazungumza kwa mujibu wa swali ambalo alipewa mashabiki waliuliza hilo swali. Kwa hivyo basi moja kwa moja Irene Uwoya bwana akaamua kumuuliza Kajala. Sasa kwa mujibu wa hiki kiklipu kimekatwa, kimepostiwa huko mitandaoni, watu wameona kama vile Irene Uwoya amemexpose Kajala kwamba yeye amedate na Harmonize, lakini pia kabla ya yeye kudate na Harmonize ni kwamba mwanae pia PAULA alikuwa na date na Harmonize kabla yake, which means kwamba Harmonize na kwamba Kajala na PAULA wamedate na mwanaume mmoja. Sasa MWIJAKU hapa amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hilo sakata.
Live shows tu kipindi gani cha Kajala, Irene Uwoya na Wolper. Nafikiri hiki kipindi kinapoelekea kinazidi kuharibu utu wa PAULA, utu wa Kajala. Sijapenda Irene Uwoya mambo yanayomuuliza Kajala, na Kajala yuko comfortable kabisa kuulizwa vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinamuumiza mkwewe. Vinamuumiza mkwewe kwa hali ya juu sana. Behave madam. Sawa, mnataka kipindi chenu kitrendi, sawa, mnataka mwende mjini, lakini put some respect. Mbona wenzio hawaongelei mambo yao ya kujidhihaki? Mbona wenzio hawaongelei mambo ya kujidhalilisha, kudhalilisha familia zao? Mbona wenzio wanazungumza vitu vya juu juu, hawazungumzi vitu vya kugusa familia? Tazama, unahisi maswali kama hayo unapoyajibu, unahisi unawafurahisha watazamaji, lakini mfikirie kuhusu MARIOO ambaye anaishi na mtoto wako. Mfikirie kuhusu mwanao PAULA. Maswali kama hayo maanake unarudisha historia hivyo vitu. Hakuna mwanaume anapenda vitu kama hivyo. Nisikufiche. Nisikufiche, unachokifanya unamdhalilisha MARIOO, unamtolea utu mtoto wako. Hatuna uhakika kama vitu ni vya kweli au vya uongo. Mimi binafsi najua ni vya uongo, lakini unavyovi entertain unamvunja nguvu MARIOO na mtoto wako, unamvunja nguvu MARIOO kuwa comfortable na binti yako, na unamtolea binti yako confidence. Imagine Uwoya anakuuliza open kabisa, umeshare bwana. Oh my God. Kajala, wake up! Kajala, wake up madam. People na hii.
Naam, mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kweli kweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, ina muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31. Sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana kwa namna moja au nyingine bwana Konde bwana inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake PAULA. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana katika kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize. Watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na PAULA walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na KAJALA. Hii ni issue ambayo aliizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina KAJALA, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na PAULA walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya KAJALA, lakini baada ya PAULA kwenda shule bwana ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na KAJALA na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini inaonekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na KAJALA, Harmonize akataka tena kurudi kwa PAULA kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakisha watu wengi sana mdomo wazi. Wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na PAULA walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na KAJALA. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video zilizopita hapo awali, ni kwamba tumeelezea kuhusiana na changamoto za Harmonize. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwa zikimwandama mara kwa mara, kwa sababu kila akiachiaga ngoma mara nyingi huaga kuna watu huaga wanazishusha ngoma zake, na hivi karibuni of course Harmonize amerelease tena single nyingine, lakini hiyo single nayo pia imekutana na changamoto zile zile kwamba imeshushwa huko YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimwandama Harmonize kwa muda mrefu na ni jambo ambalo huaga linamrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Kwani Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao anainvest sana katika career yake ya muziki, alafu anapoachia project inakuja inatolewa YouTube, inapotezewa ile momentum, yani inashindwa kufanya vizuri. Hizi changamoto siku hizi sio tu kwamba ni Harmonize peke yake, hata Mbosso pia tunakumbuka kwamba ilishawahi kumkuta ile ngoma yake ya DJ nayo pia ilishushwa YouTube mara tu baada ya kupanda na kufanya vizuri, kuna mtu akaja akaitoa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kiukweli huwaga vinawakata sana wasanii wetu, lakini ndo hivyo tena kuna utaratibu nadhani inabidi utafutwe kwa ajili ya kuzuia mambo kama hayo.
Lakini pia vile vile bwana Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana give up to the community, yani ni mtu ambaye anarudishaga kwa jamii. Tumeona anatoa sana misaada kama alivyozungumza hapo awali, ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ametoa misaada kwa vijana au kwa watoto ambao wana uhitaji bwana amewasaidia, amewapa pesa, amewapa zawadi, amewapa mahitaji muhimu muhimu akiwa nyumbani kwake. Hii ni nyumba yake mpya kabisa ambayo ameijenga huko Mivumoni jijini Dar es Salaam.